Siku moja mtu mmoja alisema kwamba je, mwenye ugonjwa wa ukimwi ikichukuliwa damu yake na mbu, maanake mbu anakula damu, ananyonya damu, akinyonya damu yake mbu, alafu akenda mbu yule akamdunga mtu ambaye hana ukimwi, hawezi kumwambukiza? Aliuliza swali hilo. Ninakumbuka daktari mmoja akamjibu akasema, wadudu wa ukimwi watammaliza mbu kabla hajafika kumwambukiza mtu mwingine. Akishanyonya ile anakufa yeye pale pale, within a second, hawezi kuendelea kuishi. Wakiingia wale cells wa ukimwi watammaliza mbu pale pale, hafiki kwenda kumuumiza mtu mwingine. Na kwa hivyo mbu hawezi kusambaza. Ingekuwa mbu anasambaza ukimwi, nani ingepona katika sisi? Tungekuwa tushaondoka sote sisi. Nani hajawahi kutafunwa na mbu, kuumwa na mbu katika maisha yake? Yupo? Hayupo. Hayo mambo labda katika nchi za Ulaya za baridi sana huko juu, unaweza kumkuta mtu kaguza mbu ndo nini, what is mosquito, amjue taa alipokaa. Kuna baridi kiama huko, mbu haishi huko kwa baridi, anakufulia mbali yeye mwenyewe. Haya.